Kwa namna ya pekee pia nimpongeze sana Engineer Marwa, Charles Marwa. Nadhani hata ungesimama kidogo kwa sababu wewe ndio uko hapa. Kwa kweli nikupongeze engineer sana from my heart, toka moyoni. Tumekuwa na changamoto za barabara. Kaa tu engineer. Wewe na wasaidizi wako, ofisi yako, peleka salamu kwa ofisi yako. Hata pale ambapo umetutumia mjumbe amekuja akafanya kazi kama vile ungekuwepo wewe. Yupo Brengera kwenye ofisi yako na wengine siwajui majina, lakini kiukweli wapelekee salamu. Sisi madiwani wa halmashauri ya mji tunawapongeza. Mimi wakati naanza kata yangu ya Nkende, kilomita 97 zilikuwa hazipitiki totally wakati naingia madarakani, ikiwa ni pamoja na Nyandoto. Madaraja ya bilioni 1.2 yalikuwa hayapitiki, lakini mpaka sasa hivi tuna daraja la Kinyambi milioni 549, tuna daraja la Ntaburo milioni 684, lakini tuna daraja la ukarabati wa Mtomori milioni 303. Ile daraja linakarabatiwa na kilomita wameandika pale 3.89, ukarabati na uwekaji wa moram mzuri kabisa. Na kwenye package hiyo kuna taa Magena Center kwa wale watu wa Magena. Taa zimo pale, watu wafanya biashara watafanya vizuri, hasa wakina mama. Lakini kuna karavati mbili ziko ndani. Kwa kweli engineer, tunakushukuru sana. Hatuwezi taja kila kitu, lakini viongozi wataalamu wetu lazima tuwapongezeni, tuwashukuru. Lakini pia hata kama ikitokea sisi tukastaafu, tukija mtupokee kama tulivyokuwemo, japokuwa mstaafu sasa hata kumpa lift njiani huwa ni ngumu, lakini hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu wa hapa wanasema nyuma vizuri na mbele vizuri. Yaani unakotoka kuwe salama, unakoenda kuwe salama. Hata kama muda wetu wa madaraka utakuwa umeisha, tukiendelea kwenye kampeni, vile vitu ambavyo tumeviweka kwenye budget viendelee kutekelezeka. Unaona waheshimiwa madiwani wamesimama hapa, kila mmoja ni kushukuru. Kilomita 97 na sasa ni na kilomita karibu 80, almost 90% zimeshazibuka tangu 2020 mpaka sasa hivi. Kuna hata daraja lile la Nyamwino kwenda kwa Gicheni. Tumepeleka pale mwili wa marehemu mzee Gicheni alifariki, kusingekuwa na daraja tusingepita. Immediately baada ya pale barabara ile kalimo tena. Hatuwezi taja kila sehemu, lakini ukweli ni kwamba engineer wa TARURA umefanya kazi Tarime na wataalamu wako sana. Changamoto zimekuwepo za budget. Kama fedha zingekuwa zinakuja kwa wakati, yani sasa hivi tusingekuwa tunaongelea habari ya barabara Tarime mji. Changamoto tumekuwa na fedha, lakini pia changamoto nyingine wakandarasi. Kama hiyo daraja ambayo nimesema karavati, mkandarasi amepewa alafu unaomba mwenyewe kazi alafu unaishia mitini. Yaani mtu kama huyo ni wa kutafuta hata akakamatwa akawekwa ndani, kwa sababu ametupotezea muda.
Wanazoendelea kuzifanya katika kata yangu, kata ya Turwa. Ukienda ile barabara ya kutoka ilikuwa ni shida sana tangu nikiwa mwenyekiti wa mtaa, kanisa la Sabato Songa Mbele. Bahati nzuri ile barabara ina ni pande mbili kati ya Nkende na Turwa. Imejenga kivuko sasa hata walemavu wanaenda kanisani, mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hiyo nampongeza sana. Lakini pia nampongeza kwa kuzibua kata ya Turwa barabara 18. Barabara 18 kipindi cha miaka 5 nimekuwa diwani na muda huu naenda kumalizia udiwani, barabara 18 ambazo nimezibua kata yangu ya Turwa. Kwa hiyo nampongeza sana manager.
Ngulia katika kipindi cha miaka 5, kati ya mameneja TARURA ambao wamenitendea haki ni meneja ambaye amesimama hapo mbele anawasilisha. Nimeweza kufungua kwa kipindi cha miaka 5 barabara mpya 17 zenye urefu wa kilomita 28. Haya matatizo mengine ambayo yako kwenye barabara ni kweli yako juu ya uwezo wake. Makandarasi ambao wanateuliwa wengine ni wasumbufu. Na mimi nilikuwa nikishirikiana naye sana, hasa hii barabara ambayo inatoka Tarime Butobori na Butobori Mlale. Kwa kweli hiyo barabara ni shida, lakini tumeshirikiana naye. Tatizo kubwa ni makandarasi ambao wameteuliwa ni wasumbufu.
Lakini nikupongeze kwa namna ambavyo umeweza kutengeneza kivuko ambacho kiko Bugosi kuelekea Nyagesese. Tukupongeze sana kwa niaba ya wananchi wangu wa kata ya Nyamisangura na kupongeza sana. Lakini Nikupongeze kwa namna ambavyo unafanya kazi, hasa wakati tumeelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ulifanya kazi nzuri sana. Nikuombe, tunakwenda mwisho na wengine tunaamini tunapoelekea kwenye michakato tutaenda kushinda kwenye hizo kura za maoni. Kwa hiyo tukuombe sana utengenezee mazingira mazuri tunapoelekea kwenye uchaguzi, kuhakikisha kwamba zile barabara ambazo zina wakandarasi na zile ambazo ziko kwenye bajeti basi uzifanyie kazi vizuri, ili tunapoelekea kwenye shughuli hiyo ya uchaguzi basi tusiwe na maswali mengi. Na hasa nikupongeze, tulikuita kwenye vikao vyetu vya kuwasilisha taarifa za ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ulifika na ulijibu vizuri. Kuombe yale uliojibu na yale uliyosema kuyafanyia kazi basi uyafanyie kazi. Hususan ile barabara ya Nyamisangura B, barabara ya Ronsoti inaelekea kwenye rami, Turwa Empire, Bajunana na barabara zingine zote ambazo wakati mwingine ziko kwenye utaratibu wa kufanyiwa kazi. Kwa mimi binafsi nikupongeze sana kwa niaba ya wananchi wangu wa kata Nyamisangura, na nikuombe kama walivyosema wenzangu, tuombee, utuombee. Kutuombea ni pale ambapo utatusaidia, manake wananchi wetu wanaamini hata ukifanya kila kitu, lakini usipolima barabara hawawezi kukuamini.
Mmekuwa mkitoa ushirikiano mkubwa kwa wakala katika kutekeleza majukumu yake ili kuwahudumia wananchi. Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza, lakini pia kuwashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea pongezi za waheshimiwa wote, hata wale ambao hawajasema najua wamenipongeza na wamekuwa wakinitia moyo sana katika kutekeleza majukumu yetu. Nawashukuru sana, tumeambatana vyema sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujibu baadhi ya hoja chache, niseme kitu kimoja, ya kwamba sisi tunatekeleza majukumu ya Mheshimiwa Rais katika ngazi tuliyopo, na nishukuru kama imebainika kuwa tumeweza kutekeleza majukumu hayo kadri ya kuridhisha waheshimiwa pamoja na wananchi wetu. Pongezi hizi pia basi zimwendee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika ngazi hii pamoja na timu yake yote. Maana yake Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi amezipokea naye pongezi hizi. Pesa analeta yeye, sisi kazi yetu ni kuzitendea haki. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zote ambazo zimetolewa na waheshimiwa madiwani nimezipokea kwa ajili ya utekelezaji. Niombe radhi kuwa tumepita katika kipindi cha mvua, hali ya hewa ambayo sio rafiki katika matengenezo ya kazi za barabara. Kwa hiyo zikatuvuta kidogo, zikatupunguzia ile kazi. Lakini naamini hii mvua inakwenda kumalizia mwezi huu wa 5. Kwa hiyo tutaingia kazini kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu pesa zipo, lakini pia mipango na mikataba imekwisha kusainiwa. Wakandarasi wapo sehemu nyingi standby, wanasubiri mvua ziachie waingie kazini. Niwaahidi kuwa tutafanya kazi ambayo itaonekana na ambayo itajibu hoja na kero zote. Na nyie sasa mtakapokwenda katika uchaguzi hamtakuwa na maswali zaidi ya kupigiwa vigeregere pamoja na makofi. Sisi kama TARURA ni dhamira yetu kuona mnarudi wote kwa mapenzi ya Mungu, kwa maana kwamba atawapa afya iliyo bora, lakini pia tutashinda katika kishindo ambacho kitawashangaza wengi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Gotola, kata ya Bomani, ni kuhakikishia 10% ambayo imebaki ingekuwa imekwisha isha, ni kwa sababu ya hizi hali ya hewa. Tutakwenda kuikamilisha mapema iwezekanavyo. Lengo letu ni kwamba kabla ya mwezi wa 6 kufika tarehe 15, kama hali ya hewa itakuwa nzuri, basi kazi zote zitakuwa zimekamilika. Lakini kwa mheshimiwa rafiki yangu wa kata Sabasaba, ni kweli barabara ya Chambili Songa Mbele tumekwisha jenga mitaro ilikamilika. Sasa kazi ikabaki ya kuchonga na kuweka changarawe kipande cha mita 850 ambacho kilikuwa ni changamoto. Tutakwenda kukikamilisha, tuombe tu hali ya hewa ikae vizuri.
Sambamba na hilo, tumekuongezea bajeti katika barabara hiyo ya kujenga mitaro kutokea kule shule ya Msati kuja mpaka pale darajani ili kuondoa hiyo kero moja kwa moja. Mheshimiwa Makamu, nafikiri nilikwisha tolea katika mkutano ule ahadi zangu ambazo nimezitoa tutazisimamia, sijasahau. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli barabara ambayo inaanzia daraja la Ntabulo kwenda mpaka mtaa wa Kimaili nilipita mimi mwenyewe. Tulikuta kikwazo pale kwenye shule ya ile kijana wa Dr. Winani pale, ile shule mpya, lakini tuliongea nao na wakatupa maelekezo ya kupitisha barabara upande wa pili wa shamba lao. Kwa bajeti ipo, ile kazi itafanyika. Baraza kufikia ukomo haina maana kuwa serikali imevunjika. Serikali ipo na itatimiza majukumu yake, lakini pale ambapo wewe utahitaji kuongea na mimi au kufika katika ofisi zenu za TARURA, uko huru kabisa. Usiseme sasa naanzaje kumpigia Marwa simu na muulize, we piga usiku, asubuhi, mchana na jioni, piga.